Unakumbuka kuhusiana na taarifa ya Boniface ambaye alikuwa ni meya wa Kinondoni kule. Sasa baada ya kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi, watu wengi wakawa wanapiga kelele sana huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kilitokea, licha ya kwamba jeshi la polisi lenyewe lilitoa barua ya kuelezea kuhusiana yuko wapi. Sasa taarifa ya jeshi la polisi ilikuwa inasema hivi: jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob mkazi wa Mbezi kwa msakuzi jijini Dar es Salaam kutokana na makosa ya kijinai yanayotuhumiwa nayo. Hivyo mwananchi wapuuze uongo unaosambaa mitandaoni kuwa ametekwa. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na jeshi la polisi kuelezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa nikusomee hapa maoni ya baadhi ya watu, lakini pia nikusomee kile ambacho amekiandika mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kanda ya kaskazini, God Bless Lema. Yeye ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema angalau kuna matumaini katika njia hii, hata kama kukamatwa kwake kunabebwa na vitisho dhidi ya demokrasia. Unafikiri Boniface angeitwa polisi asingetii hadi akamatwe mpaka kuchaniwa nguo zake? Uonevu tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika God Bless Lema kupitia kwenye mtandao wake wa X mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuona ni kwa namna gani watu wanashikwa kistaarabu au wanaitwa kwa ustaarabu. Sasa nikusomee comment za wadau hapa kuhusiana na hicho ambacho amekiandika. Anasema mtu wa kwanza, turudi tena jela tu, turudi na mapinduzi ya Mandela. Mwingine anasema polisi wengi ni kwamba hawajui sheria au kiburi tu. Mwingine anasema kwamba kila siku nitakwambia you are very optimistic my brother, na una roho nyeupe tu, ndio maana unasema njia hiyo ni nzuri, hakuna nzuri hapo. Mwingine anasema la msingi wote tunajua polisi tu. Mwingine anasema ile ya mwanzo kabla polisi hawajatoa taarifa ya kumshikilia taharuki ilikuwa kubwa, sasa hivi watu pressure ziko chini sana. Mwingine anasema sawa, tunataka kujua hayo makosa ya jinai, maana yake wanataka kuwa demokrasia na sisi hatutaki CCM kabisa. Mwingine anasema kama kweli uwaga una busara sana. Mwingine anasema njia ile ile, staili ile ile ya kumkamata Kibao, kumbe kama Kibao angepinga na kukataa kukamatwa wangetoa taarifa kuwa wamemkamata. Lakini mwingine anasema blaza Lema, hatuna jeshi la polisi lenye weledi, limejaa watu wa ajabu na udhalilishaji. Vyeo walivyonavyo ni vyeo vya kisiasa, sio elimu na mafunzo. Wengi hata PGO hawajui. Walipaswa kumuita, sio kumchukulia kihuni. Wanamwaminisha madam wako imara, kumbe wanamchafua. Mwingine anasema huo ni ukamataji au ni utekaji? Mwingine anasema huko mbele ya safari itakuwa hatari, hiari tu itakatoka bwana. Mwingine anasema huko ni kukosa weledi kwa jeshi la polisi, mpeni mtu cool order aje, simple kabisa. Mwingine anasema hata huo uonevu, ukatili, uongo, ujangili unazidi sana. Mwingine anasema sio angalau mkuu, mission imefeli, maana kama sio ubishi wa kupambana nao watu wakajaa, na pale hotelini palikuwa na kamera, ndio maana ikabidi waseme wamemkamata. Mwingine anasema ingekuwa vizuri wangesema na aina ya kosa lililopelekea kumkamata. Mwingine anasema nia ilikuwa mbovu fulani ilisaidia, ole wao. Mwingine anasema kiufupi wametuweka wazi kuwa nao ndo watu ambao wana hakikisha haya matukio yanakoma. Mwingine anasema kwamba uliowajaa wanafikiri wanaokomoa raia, wanalinga angamiza taifa la Tanganyika. Viongozi wao toka Tanganyika wamekuwa tatizo kwa Watanganyika wenzao, wamekuwa ni watu wasiojua nini maana ya utaifa na Utanganyika, wamekuwa wachawa wa kuangamiza Tanganyika. Mwingine anasema Askofu Kitima juzi ni kama alitukejeli kwa kusema kuna gharama za demokrasia, mtusaidie Lissu wakati akiwakaribisha. Sasa sijui tunakuelekea sasa, lakini serikali isiyotokana na wananchi kutesa sana wananchi wake ndio kinachoendelea. Mwingine anasema ile speech ya jana ndiyo matokeo yake haya na mabaya zaidi ya kuja. Mungu naomba utulinde kwa hili ambalo linatokea hivi sasa. Mwingine anasema jitu yana roho mbaya mno, ndio maana yanazidi kuwa maskini kabisa. Mwingine anasema influence ya bongo ni kubwa sana, mbinu za kuharibu maandamano tarehe 23.
Wanasema hakika ni uonevu wa ubabe. Wanasema uonevu sana, lakini wasijisahau hiyo ajira ina ukomo kwa namna nyingi tu, na maisha nje ya ajira yanahusu, kwa hiyo yanawatendea raia, ila ukifika tamati ya ajira wafurahia hivyo hivyo kama sasa. Mwingine sema agizo kutoka kwa Chula Kiziwi, kwa hiyo lazima polisi watafanya kwa kujituma kuwaonyesha bosi aone kuna kazi aliyoagiza inafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mwingine sema mbona unaandika kwa woga sana, umeshaanza kufyata, yani umefika hatua ya kuona afadhali katika udhalimu. Unafikiri polisi wanadai la msingi la kumkamata Boniface? Mwingine sema naona polisi wamezidi kujaa kiburi baada ya mkuu wao kuwasifu kwa kazi nzuri ya utekaji na uuaji wanaoifanya. Tutarajie makubwa sana, maana sio kwa ule utumbo wa jana uliofanywa kwenye ile hotuba. Mwingine bro, tangu jana kwa wahalilishaji ni kazi inasikitisha sana. Mwingine sema 16 waovu akiwatawala maovu hutengeneza, lakini wadiri yanatushushia heshima namna ambavyo yamezidi kuonekana kwamba kumekuwa kuna haja kubwa pia ya kuendelea katika hizo hatua ambazo wamekuwa wakizipiga. Lakini mtu mwingine anasema kwamba haya maumivu ambayo tunatengenezewa, ipo siku tu lazima yatakuja kulipizwa yote haya ambayo yamekuwa yakitengenezwa na hawa ambao wamekuwa wakituteka na kutumaliza kweli kweli. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho kimetokea ni maumivu makali sana kwa upande wa hawa watu ambao wamekuwa wakifanyiwa hivi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea, je, serikali inatusaidia vipi kuweza kuhakikisha haya yote yanafikia tamati? Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho nakiona, natamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi tunatoka hapa tulipo tunaelekea pale ambapo ni shwari kabisa. Mtu mwingine anasema kwamba walikuwa wanamweka Mnyika mtegwa akaukuta akaamua kuhamishia mashambulizi kwa Boni. Hii plani ya kuzuia maandamano ya tarehe 23. Mwingine anasema uovu umewatawala, giza limekumba nchi, nuru hii karibu kuingia. Mwingine anasema kuna mwingine anaitwa mara mbili mbili hajiitikii wito, nini kinachofuata? Mwingine anasema halafu hakutaka kusema makosa ya jinai, wangesema anatuhumiwa. Mwingine anasema lengo la ukamataji wa aina hiyo ni kudhalilisha, kukomoa, kumuondolea mhusika. Mwingine anasema waliulizwa wasemaji ni uongo au waongo. Mwingine anasema hawa ni wapuuzi, mama ndio anawafuga, ndio maana sheria zinakanyagwa na hicho kizee kinawapa baraka tele. Mwingine anasema kwamba vitendo vya kukamata na kuteka vina tofauti, unaweza kumshikilia mtu lakini mazingira ya ukamataji ni ya utekaji, nani ataamini na kuwatofautisha wakamataji na watekaji? Mwingine anasema nchi hii sisi raia tukiendelea kuwa hivi tutaburuzwa mpaka tunaingia makaburini kwa huu uonevu wanaoendelea katika hili taifa. Yaani viongozi wana haki ila sisi raia hatuna haki ya kuzungumza na kusikilizwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.